Kamati ya Kudumu ya Bunge, Ardhi, Maliasili na Utalii imeridhishwa na uwekezaji wa uboreshaji wa miundombinu uliofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA katika pori la akiba la Wami Mbiki lililopo katika mikoa ya Morogoro na Pwani. Akizungumza mara baada ya kutembelea pori hilo, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Timotheo Mnzava amesema kuwa uboreshwaji huo wa miundombinu uliofanywa na TAWA umetokana na fedha zilizotolewa na serikali kiasi cha shilingi bilioni 2 kupitia mradi wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, lengo likiwa kuongeza idadi ya watalii, huku akishauri TAWA kuongeza mikakati itakayosaidia watalii wengi kufika katika eneo hilo.
Ni matumaini yetu kwamba miradi hii ikitumika vizuri italeta ile tija ambayo ilikuwa imekusudiwa na ambayo inatarajiwa. Na tumetoa ushauri kwa wenzetu wa wizara, kwa sehemu kubwa miundombinu iliyojengwa kwenye pori hili ni kwa ajili ya kuwezesha shughuli za utalii, ukizingatia kwamba pori hili mwanzoni lilikuwa chini ya WMA, zile hifadhi za jamii. Kwa hiyo sehemu kubwa miundombinu hii ni kwa ajili ya kuboresha na kuinua shughuli za utalii. Kwa hiyo tumetoa tu wito na ushauri kwao kwamba waongeze mikakati ya kibiashara, ya kimasoko, kutangaza mapori haya ili miundombinu hii ambayo imetengenezwa iweze kutumika kama ilivyokusudiwa na tupate tija ambayo imetarajiwa.
Wake naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dastan Kitandula amesema miongoni mwa maboresho yaliyofanywa kupitia fedha hizo ni ujenzi wa barabara, eneo la kupumzikia wageni, huku akisema wamejipanga kuongeza idadi ya watalii katika eneo hilo pamoja na kutafuta wabia watakaoshirikiana nao kuendesha shughuli katika pori hilo.
Hili. Angalizo alilolitoa tu ni kwamba sasa baada ya kuwekeza fedha nyingi hizi, lazima mikakati ifanyike kuhakikisha idadi ya wageni kwenye eneo hili inaongezeka. Na sisi tulikwisha liona hilo, tumejipanga kuhakikisha kwamba idadi ya wageni wanaokuja kwenye eneo hili inakuwa kubwa kwa kuongeza jitihada katika kulitangaza eneo hili, lakini vile vile kutafuta wabia ambao tutashirikiana nao kuweza kuendesha shughuli katika eneo hili, kufanya uwekezaji. Na moja ya mkakati ni kutenga eneo maalum la kuhifadhi wanyama wale wanaokuwa wameachwa na wenzao au wamepata majeraha, wafanya hivi, tunawaweka pamoja, tunawatibu, tunawalea. Wakishakuwa katika hali nzuri, basi tunawaachia wanaenda kwenye uwanda.
Bilioni 2.1. Kwa kweli kamati na sisi wajumbe tumeridhika sana, na tumeridhika kwa sababu kwanza kabisa tunatambua kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais. Pesa hizi baadhi ya maeneo nchi nyingine na maeneo mengine walikuwa hawajajua hata wazipeleke wapi, hata jinsi ya kuzipata walikuwa hawajui, lakini Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kiasi ambacho imeweza kufanikisha pesa hizi kuingia katika nchi yetu na kusaidia katika sekta mbalimbali. Katika eneo hili tumeangalia miradi mbalimbali ambayo imefanyika kwa upande wa barabara, kwa upande wa majengo, kwa upande wa mabanda. Kwa hiyo tumeridhishwa kwa kweli.
Akitoa taarifa mbele ya kamati hiyo ya Bunge, kamishna mwandamizi wa uhifadhi Asha Kilili amesema kuwa awali pori hilo lilikuwa na changamoto ya uvamizi wa mifugo pamoja na majangili, ambapo kwa sasa wamedhibitiwa na hali ipo shwari, na kwamba tangu mwaka 2021 hadi sasa wamefanikiwa kukamata majangili 168, silaha 10, mifugo 4235, pikipiki 164 na kufungua kesi 65.
Pia tumeweza kutoa elimu ya uhifadhi kwa wananchi katika vijiji vyote 24 ambavyo vinazunguka pori hili kwa kuweza kuwafikia wananchi 8317 kupitia mikutano 46. Vile vile tumeweza kusimika vijiji 420 kuzunguka pori lote, ambayo ni sawa na 100% ya lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo pori letu lote sasa hivi limesimikwa vijiji. Vile vile tumeweza kuandaa na tunaendelea kutekeleza mpango wa usimamizi wa pori hili ambao ulianza mwaka 2022 mpaka 2025. Na
Rajab Mokiwa, Moka Media.